Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu Waislamu popote mlipo duniani. Tupo katika maeneo ya Mbuzini Tumbo Nje, ndo maeneo husika ambapo jina hili nimelipata hapa Mbuzini Tumbo Nje, ndipo ambapo tupo hapa kwa ajili ya kuweza kukuonyesha sasa eneo la kiwanja ambacho kimemilikiwa na ndugu zetu Waislamu. Na kabla ya yote nitakuonyesha amiri wa taasisi hii na ataweza kutupa mambo mbalimbali ambayo yanahusiana habari ya uwanja huu na nini ambacho kinahitajika kutekelezwa katika ndani ya uwanja huu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, kwanza hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake nyingi ambazo ametuneemesha waja wake, lakini kubwa neema ya uhai na uzima, na pia tukawa tuna amani. Mashallah, alhamdulillah. Wenzetu wengi wamekosa hali hii ya amani na utulivu, na baadhi ya neema wamezikosa, lakini sisi wajibu wetu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa tupo katika sehemu ya Mbuzini katika mtaa huu wa wenyewe wanaita Tumbo Nje. Mimi naitwa Amiri Shaibu, ni msimamizi wa jumuiya ya JUKUWAZA, jumuiya ya kusaidia wagonjwa na ustawi wa jamii Zanzibar. Hapa tupo katika hili eneo linaloonekana hapa, ni eneo ambalo niseme kwa sasa limemilikiwa na Waislamu, kwa sababu kuna mzee Sharifu hapa ndo mwenye shamba hili kubwa sana, lakini ametoa sehemu takriban ya ekari moja hii ameitoa mwenyewe wakfu kwa ajili ya Waislamu ambao wanaweza wakaiendeleza katika kufanyia harakati za Waislamu. Ametoa wakfu iwe ni kama sadaka tujaria yake baada ya kuondoka katika dunia hii, iwe ni sehemu ambayo atamiliki akhera, kwa sababu ile shamba lote kamiliki duniani, lakini hii sehemu anatakayo kaimiliki akhera. Kwa hiyo ametukabidhi sisi Waislamu wa jumuiya hii ya kusaidia wagonjwa na Uislamu na ustawi wa jamii Zanzibar. Lengo letu kubwa ama labda shughuli zetu kwa ujumla tunazozifanya, tunatembelea wagonjwa hospitali kuwafanyia ziarati, lakini pia kuwafanyia dua, lakini pia kuwasaidia kwa pale ambapo watakuwa wamekwazika na huduma za matibabu. Kadhalika na watu wengine kinyume na hospitali, wale ambao wanakuja na shida zao, tunazo uwezo nazo, tunawasaidia kwa hali moja ama nyingine. Lakini pia tunadili na mayatima, tunalea mayatima pia, na wao tunawahudumia kadri vile ambavyo Allah atatuwezesha kwa michango yetu, lakini pia na wale ambao wanakuwa wanatusaidia, ila hatuna mfadhili maalumu ambaye anatusaidia kwa hili, bali ni michango ya wanachama wenyewe Waislamu. Na ukiangalia zaidi jumuiya yetu imebebwa zaidi na akina mama, kwa sababu ndo wao wanajua hizi hali za mayatima, lakini pia na hali za wagonjwa, kwa sababu wengi katika wagonjwa ni akina mama na wao ndo wanaodhalilika zaidi kule hospitali. Kwa hiyo lengo la kutafuta hii saiti na mpaka tumeipata, lengo letu hapa tunataka tujenge kituo ambacho itakuwa ni kimbilio la mayatima. Tunataka tujenge kituo hapa ambacho kituo hicho itakuwa ni kimbilio la mayatima. Kwa mfano, tunataka tujenge kwa hatua ya kwanza, tunataka tujenge msikiti hapa kwa sababu ni kituoni, lazima pawe na msikiti. Lakini pia tunataka tujenge madrasa ambayo itakuwa inatoa elimu ya akhera, lakini pia itakuwa inatoa elimu ya amali kwa wale watoto mayatima watakaokuwa wamefeli shule darasa la saba. Sisi tunataka tuwe tunawapa mafunzo hapa ya ushoni na mambo mengine ambayo yanaweza kwenda kuwasaidia huko. Tutaweka walimu hapa baada ya kupata wafadhili wakatujengea hicho kituo, basi tutakuwa na walimu wa kufundisha ushoni, mambo ya mapishi na mambo mengine ambayo yatakuwa yanaweza akamwezesha mtu kuwa ni kama amali yake ya kumpatia asbabu ya riziki, na zidi ukizingatia kwamba ni watoto mayatima. Kwa hiyo tunaomba watu ambao Allah kawakunjulia wasa wa riziki waweze kutusaidia katika hali moja ama nyingine, ili tuweze kufikia malengo yetu. Hichi kituo kiwe kinafanya kazi kutoa faida kwa jamii, na jamii hiyo zaidi tunalenga watoto mayatima, kwa sababu ni watu ambao wamekosa miega ya kuwasaidia katika mahitaji yao mpaka pale ambapo watakuwa wanaweza wenyewe kujiendesha katika maisha yao, kwa sababu maisha sasa hivi yako vyengine zaidi. Kila mtu ambaye huyo hao wanao watoto wao ama wale watoto wanao baba zao, basi bado mahitaji hayakamiliki vyema, sikwambii watoto wa mayatima. Kwa hiyo hili sehemu ambalo limemilikiwa na jumuiya ya kusaidia wagonjwa na ustawi wa jamii Zanzibar, tunaomba Waislamu ambao wataguswa na hili basi watusaidie, na ukizingatia zaidi kutusaidia kwao ni kwamba na wao wanawekeza katika akhera yao, kama Allah anavyosema, matukadimu li anfusikum min khairi tajiduhu inda Allahi huwa khairu wa a'dhama ajra. Kwa hiyo Kama mtu anataka kutaka maelezo zaidi kuhusiana na hii sehemu, ama anataka kuwasilisha mchango wake wa fikra, wa mawazo, wa mali, wa hali, wa vyovyote, hata wa nguvu, basi namba zetu za simu ni Zantel ya zamani 0777 85 76 42. Zantel ya zamani 85 76 42. Na hiyo pia inao Pesa, lakini pia kuna upande wa Tigo Pesa ni 0712 18 60 84. Pia nayo hiyo ni Tigo Pesa. Kwa maelezo zaidi, mtu aliyeko nje ya hapa au japo yuko hapa, kama ana mchango wake labda wa mali, basi pia tukiwasiliana anaweza akapata namba ya account benki akatuma mchango wake kwa njia moja ama nyingine. Na katika hilo si lazima tupewe hela. Mtu anaweza kuja akasema anataka kujenga nini katika saiti hii. Akitaka kujenga madrasa, basi atakuja kujenga mwenyewe, atakuja na mafundi wake, ataleta zana zake. Si lazima sisi atupe pesa. Sisi hata tukabidhi jengo tutalifanyia kazi. Lakini yule ambaye atakajenge msikiti, basi atakuja kuona, ataangalia wapi anajenga msikiti kwa hatua gani. Unaweza ikaja ukapiga foundation tu, alafu wengine wakaja wakamaliza wakaendeleza hapo ulipofikia. Sio lazima kama ujenge msikiti wewe wote, utafanya kwa kadiri ya uwezo wako. Hata ukisema wewe unaleta gari moja tu ya jiwe, tunaipokea. Ukisema wewe una pakti zako tu 5 6 7 2 10 moja ya cement, tunaipokea. Ukisema wewe una nondo, tunapokea. Ukisema wewe utagharamia gharama za uchoraji wa ramani ya hili eneo, tunapokea. Ukisema ala kuli hali, mchango wako wote utakaotoa utakuwa umesaidia na hautapotea inshallah. Mpaka hapa niseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na mtazamaji, kama ambavyo umemsikia Amiri hapo akitoa tathmini na akizungumza uhalisia wa eneo hili ambalo wamepata kutoka kwa muumini wa dini ya Kiislamu ndani ya visiwa vya Zanzibar. Tupo katika maeneo ya Mbuzini, kijiji cha Tumbo Nje kama tulivyoambiwa ndivyo panavyoitwa. Basi fursa ni yako ya kuweza kujikurubisha mbele ya Allah tabaraka taala kwa ajili ya kuja kuliona ile eneo na kuweza sasa kujua ni kitu gani ambacho unaweza kuchangia katika eneo hili ili liweze kufanikiwa kwa njia moja ama njia nyingine.